Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, tuzungumza mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka. Kuna kitu moja ambacho nimeweza kukigundua. William Ruto ni mtu ambaye anaweza katumia pesa zake zote, yaani ni mtu ambaye anaweza akatumia pesa za Wakenya, atumie all means ili mradi aweze kusalia mamlakani, ili mradi asipate tisho kwenye siasa. Na hilo tuliweza kuona jinsi ambavyo liliweza kutendeka katika bunge la kitaifa na bunge la seneti katika hatua za kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. It seems that wabunge maseneta walikuwa wamelipwa kitambo na kazi ambayo walikuwa wamepewa ni kumuondoa Gachagua. As we speak, Rigathi Gachagua now is the former deputy president. Kithure Kindiki has been appointed as the new deputy president, taking over from Rigathi Gachagua. Kindiki aliweza kuhudumu kama deputy president, kama senator, kuniradhi. Kindiki aliweza kuhudumu kama senator kwa miula miwili, 2013 mpaka 2017, 2017 up to 2022 before aweze kuingia kwenye siasa za kitaifa. Lakini Kindiki yuko na problem moja, hana sauti. Na William Ruto anataka puppet, mtu ambaye hawezi akazungumza, mtu ambaye William Ruto akiuza Kenya hawezi akapingana na yeye, mtu ambaye William Ruto akikopa madeni hawezi akamuuliza. And that is why William Ruto is using all the means to kill the political future of some politicians who are opposing to him. Na nielewe wapenzi watazamaji. Nao katika mada yetu ambayo uliweza kuona hapa kwenye mazungumzo yetu, baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani mnamo siku ya Alhamisi usiku, baada ya wabunge kupiga, baada ya maseneta kupigia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kura, Gachagua akiongozana na timu yake ya mawakili wamekimbia mahakamani wakijaribu kuomba mahakama kuzuia naibu rais mpya asije akaapishwa, na wakijaribu kupata haki kutoka mahakamani. Kulingana na taarifa ambazo nimeweza kutumiwa ni kwamba naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua na timu yake ya mawakili wameweza kuwasilisha kesi mahakamani wakipingana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Kikosi hicho cha mawakili wake Rigathi Gachagua wakiongozwa naye Senior Counsel Paul Muite wameweza kulaumu bunge la seneti kwa kuweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani bila ya Gachagua yeye mwenyewe kuwepo bungeni kutoa hoja za kujitetea. Unajua, Rigathi Gachagua alikuwa anapaswa kuweza kujitetea bungeni kwenye bunge la seneti mnamo siku ya Alhamisi mchana, lakini akawa mgonjwa akapelekwa hospitali. Sasa kitu ambacho kimeweza kufanya timu ya mawakili wake Rigathi Gachagua wakipingana na hatua ambazo ziliweza kuchukuliwa na bunge la seneti kumuondoa Gachagua mamlakani kipindi ambapo alikuwa anaugua. Hapo jana siku ya Alhamisi tarehe 17, seneti iliweza kumvua taji Rigathi Gachagua ya kukuwa naibu rais wa taifa la Kenya, na Gachagua anakuwa naibu rais wa kwanza kabisa chini ya katiba ya mwaka 2010 kuhudumu kwa miaka miwili na kuondolewa mamlakani. William Ruto is a vengeful president. William Ruto is unforgiving president. He is not like Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta aliweza kumvumilia William Ruto na mabaya yake yote, lakini William Ruto ameweza kukosana na Rigathi Gachagua kidogo hivi, amemtimua mamlakani, ishara kwamba William Ruto is after power. Unanielewa wapenzi watazamaji? So sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya timu ya mawakili wake Rigathi Gachagua kukimbia mahakamani, wanataka mahakama iweze kuzuia Kindiki asiingie mamlakani. Hatujui endapo mahakama itaweza kuzuia. Na namba 2, anataka mahakama iweze kumpea haki, haki ambayo Rigathi Gachagua anataka kutoka mahakamani. Namba 1, yale mashtaka yote ambayo aliweza kuwekewa yaweze kufutiliwa mbali na mahakama. Ushahidi wameweza kuupeleka pale. Kipindi ambapo mahakama itaweza kuondoa ule ushahidi, yani itaweza kufutilia mbali yale makosa yote, aweze kupata privilege kama deputy president, because sote tunaelewa katika katiba ya mwaka 2010 inasema kwamba deputy president mwenye ameweza kuondolewa mamlakani, yani mwenye ameweza kuondoka mamlakani either through resigning, either wameweza kuhudumu kwa kipindi chao kimeweza kuisha, anapaswa kupokea privilege kila mwezi 700,000 shillings, pesa ambazo anapokea. So Rigathi Gachagua kipindi ambapo aliweza kuondolewa mamlakani hataweza kupokea hizo hela. Hivyo ameweza kuelekea mahakamani akipingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na bunge la Seneti, akitaka ule uamuzi ufutiliwe mbali. Namba 2, Rigathi Gachagua anataka ule uamuzi ukifutiliwa mbali akuwe eligible, akuwe huru wa kugombea kiti chochote mwaka 2027. I'm very sure William Ruto will try to reach to Rigathi Gachagua, amwambie kwamba hii serikali uliweza kunichagua, uliweza kunisaidia tukiingia mamlakani, so sikuweza kuhusika kukuondoa mamlakani, so kitu ambacho unafanya wewe kubali tu umeondolewa mamlakani, nikusaidie tumalize hiyo kesi kutoka mahakamani, nikusaidie tuondoe hayo mashtaka, nikuchague kwenye serikali. Lakini Rigathi Gachagua maybe, sijui kama atakubali, lakini atakuwa na matamanio, atakuwa na interest za kugombea kiti cha urais 2027. Kesi nyingine kulingana na wakili mwingine wa Rigathi Gachagua mwenye anaitwa Victor Swanya Ogeto ambaye waliweza kufikisha mahakamani, wameweza kushtaki bunge la parliament, bunge la kitaifa kwa kuweza kufanya public participation only 2 days kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na wanasema kwamba ile public participation haikukuwa ya haki na huru. Vile vile Victor Swanya Ogeto anasema kwamba wameweza kumlaumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na naibu wake ambaye ni Gladys Boss Shollei kwa kuweza kuegemea upande moja kipindi ambapo mswada wa kumwondoa Riggy G ulipoweza kufikishwa kwenye bunge la kitaifa. Na nielewa wapenzi watazamaji. So wanaomba sana waweze kupata haki kutoka mahakamani. Na Gachagua ameweza kuwasilisha kesi kwenye mahakama, ladies and gentlemen, saa chache baada ama dakika chache baada ya Kithure Kindiki kutangazwa kama naibu ambaye atakuja kuchukua nafasi ambayo imeweza kuachwa huru na Rigathi Gachagua baada ya kuondolewa mamlakani. Mnanielewa ladies and gentlemen? So hayo ndio yameweza kutendeka. Hatujui endapo Riggy G atakuja kupata haki yake kutoka mahakamani, jinsi ambavyo anataka mahakama iweze kufutilia mbali uamuzi ambao uliweza kutolewa na bunge la Seneti. Vile vile ukiweza kukumbuka vizuri, mnamo siku ya Alhamisi tuliweza kuona naibu jaji mkuu Philomena Mwilu Akisema kwamba mahakama iko tayari kupokea kesi na malalamishi yake naibu rais endapo ataweza kuondolewa mamlakani. So tutakuwa tunafuatilia hili swala tuweza kuona mahala ambapo litakuwa limefika, ladies and gentlemen, ili tuhakikishe kwamba tunawaleta up to speed. Cha msingi tu kile ambacho nafanya ni kupiga subscription, kulike video, kubonyeza kengele, alafu kushare kanda hii, alafu weza kuwa invite wawili watatu waweze kujiunga na familia ya Kenyan Media ambayo itakuwa inakupasha mambo ya ukweli, familia ambayo itakuwa inakupasha ile yote ambayo inaendelea kutoka taifa la Kenya, familia ambayo itakuwa inahakikisha kwamba inakuleta up to speed kwa yale yote ambayo yanaendelea hapa nchini. See you in the next video. Asanteni sana.